إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله عنها. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ارزقنا علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا. اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله، كما قال عيسى ابن مريم للحواريين: من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون: نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة، فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wapendwa Waislamu, maudhui yetu ya leo katika aya hii ambapo tumesimama katika aya hii leo ikiwa ni siku ya tatu, tukiielezea aya tukufu ya Mwenyezi Mungu inayosema kuwa enyi mulioamini, kuweni watetezi wa Mwenyezi Mungu, kama alivyosema Nabiullahi Isa mwana wa Maryam kuwaambia wale ambao ni wanafunzi wake na khasatuhu, watu ambao walikuwa wako na yeye, ni nani atakayesimama na mimi kunusuru Mwenyezi Mungu? Wakajibu hawa hawariyun ambao ndio waliokuwa na Nabii Allah Isa alayhi salam, ya kuwa sisi ndiyo watetezi wa Mwenyezi Mungu. Likaamini kundi katika hawa Banu Israil na likakufuru kundi lingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema tukawaayid na kuwatilia nguvu wale ambao wamekuwa na imani ya kumwamini Mungu na kumwamini Nabii Allah Isa alayhi salam dhidi ya wale ambao wamekufuru, wakawa hawa walioamini ndio washindi kwa dini yao.
Kwa hivyo maudhui yetu inasema kuwa Mwenyezi Mungu huwapa nguvu wale walioamini. Mwenyezi Mungu huwapa nguvu wale walioamini. Ndio unaona katika aya hii kwa vifungu vyake vilivyopatikana hapa, utakuta baada ya swali la Nabiullahi Isa alayhi salam kuwataka watu wake ni nani miongoni mwao atakuwa mtetezi pamoja na yeye kumtetea Mwenyezi Mungu. Wakajibu watu wake Hawariyun, nahnu ansarullah, sisi ndiyo watetezi wa Mwenyezi Mungu. Wanavyoni wakatueleza maelezo yao mema kama alivyoeleza Ibn Kathir rahimahullah. Ukiangalia katika Tafsiru al-Quran al-Azim juzuu ya 4 ukurasa wa 362, asema katika neno hili la kutaja ni nani ambaye atamnusuru Mwenyezi Mungu pamoja na mimi, wakajibu Hawariyun, nahnu ansarullah, sisi ndio watetezi wa Mwenyezi Mungu. Ay nahnu ansaruka, sisi ndio watetezi wako kusimama na wewe ili kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Ala ma ursilta bihi, kwa lile ambalo umetumwa nalo. Kwa hivyo wafuasi wa mitume humnusuru mtume wao kwa lile alilotumwa nalo. Ndipo ukaona masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam walimnusuru mtume kwa kunusuru yale aliyokuja nayo, wakainusuru Qur'ani. Nusra ya kwanza ya kuinusuru Qur'ani, walihakikisha wameihifadhi Qur'ani. Kuhifadhi Qur'ani ni kuinusuru. Ndipo ukaona Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu palipotokea vita vya Mu'ta na ikawa mbele yake vita vingine vinavyofuata, kukauawa mahufadhul Qur'an wanaofikia 70, masahaba ambao wamehifadhi Qur'ani wanaofikia 70 wakawa wameuawa. Angalia watu waliofahamu kwamba kuweni wenye kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Mtume amekufa, walioko ni masahaba na wameuawa masahaba chungu nzima, na Mtume aliwaambia ummati huu ya kuwa nimewatia kitabu cha Mwenyezi Mungu na nikawaachia sunna yangu. Sasa ikiwa ndicho tulichoachiwa ni kitabu, tukifanyeje? Lazima tukihifadhi, lazima tukidhibiti. Leo katika walohifadhi ndani ya vifua vyako watu 70 wameuawa, walokuwa na ufahamu ya kuwa sisi ndiyo Ansarullah. Umar bin al-Khattab amwambia Abu Bakr, adrikil umma, upatilize umma, fanya haraka Abu Bakr, uikusanye Qur'ani. Akasema Abu Bakr radhiallahu anhu, nitalifanyaje jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya? Leo naambia nichukue Qur'ani niikusanye niiweke mahali pamoja, nitalifanyaje hili jambo?
Umar akamwambia, ya Aba Bakr, wallah inna fihi khair, katika kulifanya jambo hili kuna kheri. Abu Bakr arudi amwambia Umar, siwezi kufanya jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya. Umar arudi amrai Abu Bakr amwambia, wallahi inna fihi khair, na apamola ndani yake kuna kheri katika jambo hili. Na wewe waona watu ambao wameuawa katika kumrai, na Abu Bakari akakaa akafikiria, mwisho Mwenyezi Mungu akaulainisha moyo wake kuikubali rai ya Umar radhiallahu anhu. Abu Bakar kukubali rai hii kwamba Qur'ani ikusanywe sasa, na mambo ambayo ameniambia Umar, nimeona pana haja ya kukusanywa Qur'ani. Abu Bakar sasa awaangalia wale makufar na kutab scribes hawa waliokuwa wamehifadhi na waliokuwa waandishi wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akawafuata, enda kumfuata mwandishi ambaye alikuwa amewekwa mbele sana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, anakwenda mpaka kwa Zaid bin Thabit, mwambie ya Zaid, nataka uiandike Qur'ani iwe mahali pamoja. Zaid aruka amwambia, ya Aba Bakr, nitalifanyaje jambo mimi ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam hakulifanya? Hawa walielewa maana ya kuwa kunu ansarullah, kuweni wenye kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu. Yani hawataki kuingiza jambo ambalo hawana ufahamu nalo, na hawataki kufanya kinyume na ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakumfahamu kwamba hili alikuwa amelifanya au alitaka. Wakaelezana mpaka Abu Bakr radhiallahu anhu amwambia Zaid, anta shabun la nattahimuka, wewe ni kijana ambaye Mtume alikuwa akikutumia katika kuandika Qur'an, na sisi hatukutuhumu na ubaya wote, tunakuamini, lifanye hilo. Zaid arudi pale pale, nitafanyaje ya Khalifata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo Mtume hakulifanya. Abu Bakr akamrai na akamweleza ya kwamba ndani yake kuna kheri. Angalia uongozi wa watu waliomfahamu Mtume, na uangalie raia waliojua kuishi kiuraia kama walivyoishi na Mtume, na baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam uko vipi? Hawakusema ashaondoka watatufanye tutakavyo. Alikuwako yeye tukamtii, sasa mwingine hatutomsikiliza. Wala hakusema kiongozi Mtume ashaondoka, sasa ni mimi, watani wakosa, we Zaid fanya hivyo. Hapana, anakwenda kwa utaratibu kwa Zaid, anamwambia ya Zaid, wewe ni kijana, hatukutuhumu sisi na ubaya wowote, na wewe ulikuwa ni mwandishi wakati wa Mtume, lifanye hili na kuomba, ndani yake kuna kheri. Hakumwambia kwamba wewe si unajua mimi ndiye khalifa wako, si unajua kwa mimi ndiye boss, utake usitake utaikusanya mahali pamoja. Hakuwa hivyo. Alimfahamu Mtume akauchukua uongozi baadaye, baada ya kupewa na masahaba wenzake, akenda nao vyema, na masahaba waliokuwa ni raia wakati huo wakenda na yeye vyema. Ndiyo pale unaona katika khutba yake Abu Bakr akiwaambia watu, Fa in raaitumuni ala alhaqi faainuni, nisaidieni munionapo katika haki, yani munionapo nafanya la njia, simameni na mimi. Huku ndio kuwa ansarullah. Uonapo kiongozi wako anasimama katika njia ya haki, simama na yeye umsaidie ile njia ipate nafasi nzuri na lile jambo liende vizuri. Ndio hapa unaona Umar aleta rai, Abu Bakri afikiria kwanza ilikuwaje, je, ni sawa nikienda hivi? Mpaka alipokubali akili yake na kukinaishwa na Umar, naye aenda kumshauri katibu katika makatibu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa amemkuza na amemweka vizuri, katibu ashauriwa, halazimishwi. Baada ya kukinaishwa na Abu Bakr, naye wakubali. Hawezi kusema kwamba huyo alikuwa wakati wa Mtume bwana, mimi siwezi kusikiliza wewe. Hakusema hivyo, hakusema hivyo kabisa, bali alimweleza vile maono yake anavyoona kuwa hapasi kuandika kwa sababu kuikusanya mali pamoja, kwa sababu ni jambo ambalo hakuliona kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho walipokinaishana ndipo ikabidi Qur'ani ikusanywe mahali pamoja, tena ikusanywe vizuri sana, kwa sababu hawa walikuwa ansarullah. So ikusanywe iletwe na madoa, ikusanywe kwa njia thabiti, kwa sababu hawa ni ansarullah, wanamnusuru Mwenyezi Mungu, wanakinusuru kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tukikusanya kitabu hiki kiwe ni kitabu kilichokusanywa kwa taufiki, hakuna matatizo. Angalia utaratibu wa kukusanywa kwake. Kachukuliwa Zaid bin Thabit, wakachukuliwa kina Ubay bin Ka'b na wengineo walokuwa waandishi. Kisha akaambiwa Zaid, usipokee sura yoyote, usipokee aya yoyote isipokuwa imeletwa na ushuhuda mara mbili. Imepata mashahidi wangapi? Wawili. Shahid wa kifua, yani kwamba aya ile imehifadhiwa kifuani. Shahidi wa pili ni ushahidi wa uandishi, iwe iliandikwa mahali kuletwe, ikiwa ni kibao, ikiwa ni ngozi, ikiwa pengine ni pande la jiwe, ikiwa ni hogo la mtende na mengineo, zote ziletwe kupatikana ushuhuda kwamba hii kweli iliandikwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haulai ansarullah, hawa ndio waliokuwa ansarullah, ili kitabu kisiwe na matatizo. Na ikawa hivyo, ikiletwa aya, je, nani aliyekuwa ameihifadhi? Anakuja mtu anaisoma kwamba hii nilihifadhi mimi aya hii au sura hii. Je, iliandikwa wapi? Kunaletwa ikiwa ni mbao, ikiwa ni ngozi, ikiwa ni jiwe, chochote kilichoko ambacho kiliandikiwa, kwa sababu wakati ule ilikuwa hakuna karatasi. Sasa watu aya ikija ikiteremka, ilikuwa kila mmoja anakimbilia kuandika katika wale waandishi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakiambiwa andikeni hii, wakiiandika hii, muijue iko katika sura gani, inaunganishwa na aya gani, baada ya gani, wanaweka sawa sawa. Ikawa ikiwa ni ubao unaletwa au ngozi inaletwa, Na huku mtu amehifadhi katika kifua, mpaka ikaletwa aya moja ikiwa imehifadhiwa, yatafutwa ilipoandikwa hakuna kibao wala ngozi. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Aya kubwa ya kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam na ile hamu aliyonayo kwetu sisi. Haya aya inaletwa, lakini ushuhuda ni mmoja. Itakuwaje aya hii? Itakuwaje aya hii? Na sisi tunataka ushuhuda mara ngapi? Mbili. Huko na huko kwa tafuta ushuhuda, kwa tafuta ushuhuda, hakupatikani palipoandikwa. Mara akatoka bwana katika masahaba wa Mtume anaitwa Huzaima. Huzaima akatoa ushuhuda ya kwamba aya hii ilipoteremshwa mimi nilikuweko na mimi nimeihifadhi. Tutaka maandishi. Akaitwa Abu Bakar kwamba hii hakujapatikana maandishi, lakini amesimama bwana anaitwa Huzaima huyu, asema yeye alishuhudia aya hii ikiteremshwa akiwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abu Bakr radhiallahu anhu akasema, iandikeni aya. Vipi tuiandike aya na wewe ndiye uliyesema haya, na ukamweka Umar katika mlango wa hii nyumba kwamba asipite mtu na aya tu hivi hivi mpaka alete uandishi pamoja na kuhifadhi. Na Umar amesimama mlangoni, hakuna itakayoandikwa mpaka ipatikane ushuhuda mara mbili. Leo Abu Bakari, kwa nini wasema hivi? Faqala Abu Bakr radhiallahu anhu, akasema Abu Bakr radhiallahu anhu, inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika mimi nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie, yaqul, akisema shahadatu Huzaima shahadatu rajulain. Niliwahi kumsikia Mtume akisema ushuhuda wa Huzaima ni ushuhuda wa watu wawili. Shuhuda mara mbili, yeye akitoa ushuhuda inachukuliwa ni kama watu wawili. Ikakubalika, aya ikaandikwa. Kwa nini? Na aliyasema lini Mtume? Aliyasema wakati mmoja aliponunua mnyama, aliponunua ngamia, akawa ile deni au thamani hakulipa wote, atalipa baadaye. Bwana yule aliyeuza yule ngamia, akaja mtu mwingine akamwambia, mimi nitamnunua kwa bei zaidi ya ile tena cash. Yule bwana alipoambiwa maneno haya, bei aliyomuuzia Mtume ya chini, kisha haikulipwa cash. Kaona hapana, watankimbie mimi niende kwa Muhammad. Kaambia nipe ngamia yangu. Akasema ngamia wako vipi? Kwani si umeniuzia? Sikukuuzia mimi, nipe ngamia wangu. Si umeniuzia? Sikukuuzia, nipe ngamia wangu. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Huzaima, Huzaima, Sikununua kwa huyu. Khuzaima akamwambia, ya Rasulullah, ishtaraita, umenunua. Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka siku hiyo akasema, shahadatu Khuzaima shahadatu rajulain, ushuhuda wa Khuzaima ni ushuhuda mara mbili. Na ilikuwa Mtume hawezi kumregeshea tena, kwa sababu kawaida ya bei kuna sheria zake, kuna shurutul bei, kuna khiyar. Katika khiyari, shurutul khiyar, kuna khiyari inaitwa khiyarul majlis. Khiyarul majlis ni ile ambayo mukiwa katika kikao cha bei mwakubaliana, mukakubaliana kwamba haya kwa pesa kadhaa, ukasema ndiyo mimi nitatoa pesa kadhaa. Mukiondoka pale, mmoja tu akitoka pale nje ya nyumba kisha akarudia akasema sitaki tena, hapana, haikubaliki. Sheria ya kidini. Hapa tulipokaa tumekubaliana, kisha hatushakubaliana tukaondoka. Wewe ukatoka ikiwa katika nyumba au ikiwa nyumba ya ghorofa, wala fiqh wanakwambia wewe ukatoka katika nyumba ya chini ukapanda zako nyumba ya juu, au ikiwa tulizungumza nyumba ya juu, mmoja akashuka akaja nyumba ya chini, ishamalizika khiari, bei ishapita, hakuna masala hati kwamba narudi tena. Ndio hapa Mtume akamwambia nimenunua. Sasa kuanzia siku hiyo ndio ikaja nini? Shahadatu Khuzaima, shahadatu rajulain. Tulipo tusipotee, turudini pale pale kuwa ni ansaru Allah, watetezi wa Mwenyezi Mungu wenye kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu, wakakinusuru kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ndio umekiona mpaka leo kiko salama, kiko salama sana, japo kuwa unaona watu hujaribu kuondoa herufu, kutia herufu, kuondoa sura, pengine hata kutia sura, lakini ujue hawa walioitwa Ansarullah wametiliwa taayidi na Mwenyezi Mungu. Usisahau kwamba Mwenyezi Mungu mwisho wa aya amesema fa ayyadna alladhina amanu ala aduwi, tukawatilia nguvu wale waloamini. Wametiliwa nguvu vipi? Waumini wamepewa nguvu katika akili, wakakihifadhi katika akili, wakakihifadhi katika kifua. Wanaojaribu kuongeza herufi wako mahufadhi, watakwambia hiyo harufu haipo hapo. Wanaojaribu kukuwekea sura wanakwambia hiyo sura haipo hapo. Wanaojaribu kuondoa waambiwa wewe umeondoa kitu, regesha. Ndio ukawaona wako taabani, hujaribu kila mbinu ya kuichafua Qur'ani, lakini hawawezi, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema mwenyewe, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Twaihifadhi vipi? Ni kwamba Allahu ayyadal mu'minina, Mwenyezi Mungu kawatilia nguvu waumini waweze kushinda kwa hili. Na ndio unaona taayidi ya Mwenyezi Mungu ili dini hii idhihiri, utakuta kila teknolojia ikiendelea na mambo huzidi kuleta nguvu. Leo watu wameleta makompyuta, Qur'ani imehifadhiwa katika nini? Kompyuta. Leo zimekuja simu, maapu kila aina, na app za Qur'ani ziko tele ndani ya msahafu. Kwa hivyo namna watakavyojaribu kutaka kuchafua, Mwenyezi Mungu ana waja wake waumini alowapa nguvu, ana waja wake waumini aliyowapa nguvu. Ndio haya maneno tunaambiwa, nahnu ansaruka ala ma ursilta bihi wa muaziruka, na ni watu ambao wakusimama ubavu kwa ubavu na wewe, ala dhalika, juu ya hilo. Walihadha, na kwa ajili hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwathibitisha wao, akawaita kuwa ni maduati. Na kwa ajili hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia hawa mitume Aliyowatuma na hawa wafuasi wao waliofuata mitume wao walikuwa wao wanatumwa na mitume wao kuisambaza dini. Isa alayhi salam, japokuwa alitumwa kwa wana wa Israeli, hakusema kuwa basi nyinyi wanafunzi wangu na wafunza nyinyi tu. Baada ya kuwafunza akawaambia wawafunze wenzao. Ndiyo maana fa'ayyadna alladhina amanu, nasema ila nasi, wakawa walinganizi kwa watu. Kwa wakati wa Isa alayhi salam wakawa walinganizi katika nchi ya Sham na vile vile katika wana wa Israeli wakawa wanalinganiwa na Wayunani pia. Wa hakadha kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hivi alivyokuwa Isa alivyotuma wanafunzi wake na watetezi wake, ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akifanya nini Mtume? Ili tuone ya kuwa Mwenyezi Mungu huwapa nguvu waumini. Mtume alikuwa akisema fi ayami alhajj, man rajul yu'minu, man rajul yu'wini, ni nani katika watu, nani katika nyinyi, yu'wini, atanisaidia mimi. Na nafikiri tumeyazungumza kuhusu mambo ya haji kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajahama, na haji ilivyokuwa ikifanywa zama za kijahilia, tabu alokuwa akiipata nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam fi mausimul haji. Sasa maneno yake ni haya, alikuwa akisema, ni mtu gani ambaye atanisaidia mimi hata uballigha risalata rabbi, mpaka mimi niweze kufikisha ujumbe wa Bwana wangu. Sasa ndio pale pale unarudi katika neno la Mwenyezi Mungu, man ansari ila Allah, ni nani atakayenisaidia mimi? Na hapa maneno ya Mtume anasema ni mtu gani atakayenisaidia mimi mpaka niweze kufikisha ujumbe wa Mola wangu. Fa inna Quraisha, kwa sababu hakika Makureishi, kad manauni, wamenipinga. Kwa hivyo akataja pale penye upinzani pia, hakika Makureishi wamenipinga, an uballigha risalati rabbi, nisifikishe ujumbe wa Mola wangu. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam yakabakia hivi maneno yake mpaka Mwenyezi Mungu kumkabidhi, yani mpaka Mwenyezi Mungu kumchukua. Neno hili lilibakia hivi hivi, ni nani atakaye au ni mtu gani atakayenisaidia mimi kuendeleza dawa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani Makureishi wamenipinga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akawa ni mwenye kumpa nguvu sasa, ili tuelewe, fa'ayyadna alladhina amanu, tukawatilia nguvu wale walioamini. Nguvu aliyompa mtume ni ipi? Allah alimpa nguvu gani bwana mtume sallallahu alaihi wasallam? Alimpa nguvu bitaayidihi bil Ausi wal Khazraj, kwa kumtilia nguvu, kumletea kabila la Aus na kabila la Khazraj ambao walikuwa ni watu wa Madina, kama tulivyoeleza juzi walipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakimtaka ahamie Madina. Hii ni moja katika taayidi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Min ahli Madina, katika watu wa Madina, fabayauhu, wakamvoti. Kwa hivyo aliposimama Kumvoti, hiyo tayari imekuwa ni nguvu. Ulikuwa umesimama peke yako, kesho akaja mwingine akasimama kulia, kesho kutwa akaja mwingine akasimama kushoto. Utahisi sasa nina wenzangu, sasa nina wasaidizi. Hii ni taayid ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wawazaruhu, wakaanza kumtetea, washaratu, na vile vile wakampa yale masharti yao ambayo wao wataka kuishi naye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakawa wanamsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba tuko tayari kukutetea kwa yoyote, minal aswadi wal ahmar, kwa mweusi na mweupe na mwekundu, yoyote ambaye atakuja dhidi yako sisi tutasimama na wewe. In huwa hajara, angalia sharti yao, ikiwa yeye mtume atahama, ilaihim, kwenda kwao. Falamma, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofikia wakati huo wa kuhama na akenda kwa wao, akawa pamoja na wao, min ashabihi, pamoja na masahaba wake, wafau lahu, walilitekeleza lile walilomwahidi kwamba tutafanyaje, tutakutetea. Angalia utetezi wa kwanza, kuingia Madina tu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, au hata kabla ya kuingia Madina, namna alivyongojewa kupokewa yalikuwa ni mapokezi ya hali ya juu. Mwangalie akifika Kuba, kujenga msikiti wa Kuba, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwaje? Lam yakum wahdahu, hakusimama peke yake, akawa anabeba mawe na kuchimba mashimo na kushika sururu, bal sharakuhu, bali walishirikiana na yeye wakiujenga msikiti wa Kuba. Huku ni kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na alipokuja Madina ikawa ni hivyo hivyo. Angalia nusra ya kwanza na utetezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja, atokea yule ambaye yuko tayari akae kwake, yuko tayari. Kila sahaba alikuwa yuko tayari Mtume ashukie kwake, liannahum, kwa sababu wao walishika bikhitami naqatihi, kamba ile ya ngamia wa Mtume, kila mmoja amemshika ataka ende nyumbani kwake. Mtume akawaambia, dauha, mwacheni, fa innaha maamura, kwani yeye ameamrishwa. Kaenda mpaka katika mlango wa Abi Ayyub al-Ansari, ngamia yule akapiga magoti akalala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akashuka, na ikawa nyumbani mwa Abi Ayyub al-Ansari ndipo aliposhukia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa kuwa Abu Ayyub ni Ansarullah, asema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, nyumba yangu hii ni nyumba yenye ghorofa na mimi mwenyewe naishi juu, huku chini kuna nafasi ilikuwa hakuna mtu, lakini siwezi Bwana Mtume kuwa mimi nitaishi juu, wewe uishi chini. Mara nyingine pia wajua mtu huku na kule, mara yaweza mwagika maji yakaja yakakuudhi. Ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Aba Ayyub, la, niache hapa hapa ili iwe ni rahisi kwa yoyote ambaye aja kunifanyia ziara kunipata, liwe la rahisi, sio niko juu iwe tena ni usumbufu.
Hapana, saizi amepumzika, usiende kumsumbua, mwache akija afike kwangu kwanza kabla ya kufika kwako, isiyokuwa na pingamizi. Abu Ayyub akalikubali. Kwa hivyo wakamtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakatekeleza yale ambao walipaswa kutekeleza na zile ahadi walizompa Mwenyezi Mungu kuwa nahnu ansarullah, ikawa ni kweli. Walihadha sammahumullah wa rasuluhu, na kwa ajili hii Mwenyezi Mungu na mtume wake amewaita wao ansar, amewaita ansar. Dhalika ilman alaihim, hilo ni kwamba ni ilmu kwa kuwa amewajua wao kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafahamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam amewafahamu, na wao wakamfahamu Mwenyezi Mungu anachokitaka pamoja na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wa ardhahum, Mwenyezi Mungu akawaradhi na wao. Mwenyezi Mungu asema fa amana taifatun min bani Israil, kule kwa Isa alipotoa wajumbe wake wakawa ni wasaidizi wake, kundi la Banu Israili kuna lililoamini, ndio hawa wakawa Ansarullah, pamoja na hao Hawariyin ambao walikuwa 12. Wakafara taifa, na kundi jingine likakufuru. Kwa hivyo kundi likamwamini Nabii Allah Isa alayhi salam, na kundi jingine likakufuru utume wa Nabii Allah Isa, kwamba huyu hatumkubali kama mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuwa yeye ametumwa kwa watu wake. Wale walioamini wazaruhu, wakamtetea Isa alayhi salam, wakamtetea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatetea walomtetea Isa alayhi salam, na wale waliowatetea Hawariyin Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye akawatetea. Kuwatetea kwake ni kupi? Ni kule kujalia juhudi ya Hawariyin walokuwa wakiwinda vifua vya watu na nyoyo za watu kuwavuta katika haki. Mwenyezi Mungu akatia taufiki wenye kulinganiwa wakawa wenye kuwafuata. Ndio hapa akasema ihtadat taifatun, likaongoka kundi min bani Israila, katika Bani Israili, wakafarat au dhallat, likakufuru au likapotea kundi jengine ambalo ni katika Banu Israili. Sasa Mwenyezi Mungu asema fa ayyadna alladhina, tukawatilia nguvu wale ambao amanu, walioamini, fa asbahu dhahirin, wakawa wao ndio wenye kupata ushindi. Hapa twaweza kujiuliza mshindi ni nani? Mpaka uzilete hizi aya pamoja, uzikumbuke tulizozisoma kule, zikaja zikaja mpaka uzifunganishe na hizi za mwisho. Utoke kule yuriduna liyutfiu nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi. Hilo moja, watakaizima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa midomo yao. Mwenyezi Mungu ni mwenye kuitimiza. Kuitimiza akaleta nguvu na taayid, watu wakawa wanalingania nuru ya Mwenyezi Mungu. Haya, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Yeye ndiye ambaye alimpeleka mtume wake na dini ya haki, kwa uongofu na dini ya haki, ili idhihiri kushinda dini zote, hata wakichukia mushrikina. Sasa unaona kwa Isa alayhi salam hawa wakashinda kwa kuweza kuongoza watu, kisha Fa asbahu dhahirin, wakawa ni wenye kupata ushindi, kwa sababu fabada Isa alayhi salam ba'atha Allahu subhanahu wa ta'ala khatama al-anbiya wal mursalin. Kwa kuondoka Isa, Mwenyezi Mungu akaleta taayid kwa wale waliomwamini Isa kwa kuletewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndipo Mtume akasema, yoyote ambaye aliyemwamini Isa alayhi salam, kisha nilipokuja mimi akaniamini, huyo ataingia peponi na ana ujira mara ngapi? Mbili. Imanuhu bi Isa alayhi salam wa imanuhu bi, na kuniamini mimi. Sasa taayidi iliyokuja kwa waumini wa Isa ni taayidi ya kuletwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu kule alikuwa ameshatangulia Nabii Allah Isa akasema, wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Sasa wale wakafara taifa mnawasikia ndio wale falamma jaahum bilbayinat qalu hadha sihrun mubin. Ndio hilo kundi lililomkufuru Isa likiendelea na kufuru yake, alipokuja Mtume Muhammad na hoja zilizo wazi, wakasema huu ni uchawi ulio wazi. Sasa Mtume Muhammad akayasema aliyoyasema, akawapa watu muongozo mmoja, na ukitaka ushuhuda zaidi ni maneno ya Najashi wakati Jaafar bin Abi Talib alipoisoma Suratu Maryam mbele ya mfalme wa Habash, wakiwa wanachongewa hawa maswahaba na wale Makureshi waliotumwa kule, wakiwa wamekaa pamoja na makasisi wa Habasha, ya kuwa ewe mfalme, jua hawa wanasema maneno mazito na mabaya kwa Isa alayhi salam. Mfalme akawauliza, hamasemaje kuhusu Nabii Allah Isa? Muhammad amewaambia nini? Wakasema kuwa alivyotufunza Nabii Allah Muhammad ni kuwa sisi tuseme na tuamini huwa Abdullahi wa rasuluhu, kuwa Isa ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wake. Ndipo Najashi akamwambia Jaafar bin Abi Talib, una maneno yoyote ambayo umeyapokea kutoka kwake kuhusu mambo ya Isa? Ndipo Jaafar akaisoma Suratu Maryam, Kaf ha ya ain sad, kaendelea mpaka ikafika stori ya Isa. Najashi hakuweza kujizuia, ndipo pale alipofikia kwamba yuwasilimu, na akasema baadaye, ama haya mulionisomea kutoka kwa Muhammad na ambayo nimeyajua kutoka kwa Isa alayhi salam, la yakhruju min mashaqqatin wahida, yametoka upande mmoja, kwa hivyo ni maneno mamoja. Ndio hiyo faayadna alladhina amanu ala aduwihim fa asbahu dhahirin, kwamba ilithibitika kuwa Najashi mwenyewe katambua na akakubali. Ndipo pale alipowaambia watu wa Habasha ya kuwa yoyote ambaye atawakosea hawa maswahaba waliohamia hapa Habasha atagharamika. Na nyinyi wawili muloletwa na Makureshi, ukiwa kiongozi ni wewe Amr bin al-As, na muniletea zawadi, chukueni zawadi zenu, hawa watabakia hapa salama.
Ayyadna alladhina amanu ala aduwwihim fa asbahu dhahirin, yale waliyoyaamini wana wa Israeli na hawariyin ndivyo walioamini wana wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dini hii ikaonekana kuwa ni dini moja. Msururu wa mitume waliotangulia walipewa taayidi na Mwenyezi Mungu, na Mtume Muhammad na watu wake akapewa taayidi na Mwenyezi Mungu, kama imekuja mara nyingi ikieleza faayyadna faayyadna wa ayyadnahu, utakuta ziko hivyo, wa ayyadnahu bi ruhil qudus, zimekuja kuonyesha Mwenyezi Mungu awapa nguvu nani? Waumini. Kwa hapa ndipo tutakapokomea, na tutamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotoa ahadi kuwapa nguvu waumini, na sisi twaomba aendelee kutupa nguvu zaidi na atubakishe katika kundi la wale wanaomnusuru Mwenyezi Mungu ili tufaulu hapa duniani na kesho akhera. Ikiwa kuna swali